Ndugu wa Mama Agi alifika. Vipi, bado hajatoka? Aliuliza yule mama. Bado, wanasema aliishiwa maji kabisa, nilimjibu. Da, huyu binti anateseka na sijui haya mateso ataisha lini, aliongea yule mama huku akijinamia kwa huzuni. Si ungemshauri hata arudi kwao akapumzike hata kidogo, aliongea mama mjumbe. Dada we, mimi nimeongea we mpaka nimechoka. Yaani mpaka mumewe alipogundua kuwa mimi namshauri huyu binti aondoke, anisemeshi kabisa. Yaani mpaka hata akinikuta njiani anisalimie, aliongea yule mama. Vijana wa siku hizi hawasikii kabisa. Kwa hiyo labda umejaribu kuwashirikisha hata wazazi wa huyu binti, waambie labda kinachoendelea, aliuliza mama mjumbe. Huyu wazazi wake walishafariki muda mrefu sana, alilelewa na bibi yake. Ndipo mimi nikamfuata huko kwa Tanga, ndo kumleta hapa aje kufanya kazi za ndani. Ndipo alipokutana na huyu mzazi mwenzake. Unadhani alikuwa vile? Hapana, alikuwa binti mzuri anayependeza machoni. Ila ndo hivyo, mateso aliyopitia ni mazito sana, aliongea huku akifuta machozi. Huku tukiendelea na maongezi, mara dokta alitoka na kutujulisha kuwa mgonjwa anaendelea vizuri na wamemfunga piopio, maana hata mkono wake umevunjika, aliongea dokta. Mama mjumbe alinyanyuka na kwenda dirisha la malipo kulipia matibabu. Kwa hiyo nadhani mimi niwaache, ila nishalipia kila kitu. Pia kama kutakuwa na jambo litakalohitaji msaada wangu, Eliza utampa mama namba zangu unipigie, maana kuna wageni naenda kuwapokea muda si mrefu, aliongea mama mjumbe na kutuacha tukiwa bado tunamsubiri mama Agi. Baada ya muda kidogo tuliruhusiwa kutoka. Nilitoa 2000 ya bodaboda nikampa yule mama. Mimi nilielekea nyumbani. Yule mama alipanda bodaboda yeye, mama Agi na mwanae. Walielekea nyumbani kwa yule mama. Kwa kweli ilipita kama siku 3 nikiwa na imani kuwa yule dada atakuwa anaendelea vizuri. Ilikuwa siku 3 baada ya kutoka hospitali, majira ya mchana hivi. Sijui nilikumbuka nini, nikajisemea ngoja nimpigie dada yake mama Agi nimuulize mama Agi anaendeleaje. Nikapiga simu ikaita. Nikapiga tena ikaita, ikakata. Nikajisemea labda yuko mbali na simu, akiona missed